Naam, ikiwa ni tarehe 14 Februari mwaka 2024, basi DCI wamefanya kazi yao njema na kuwanasa wanaume watatu ambao wanashukiwa kwa kifo cha Kelvin Kiptum, mwanariadha ambaye inasemekana alikufa kwa njia ya accident ama ajali ya barabara ambayo haina uhakika kabisa kama ilikuwa real one ama ilikuwa ya kupangiwa pale. Basi Wakenya wamezua gumzo sana wakishindwa kwani kunaendaje ama alikuwa na maadui wengi aje kiasi kipi ambapo mpaka walimpangia kumuua ama iliendaje? Tunaona maoni tu ya watu mbalimbali. Tunaona Talehman anasema wait, there is more to this story, si ni accident. Inazua gumzo sana. Kuna Davaji anasema Kenya police may seem useless until they start looking for you. Kuna I'm the God anasema huyu naye amevaa red, anadhani ameenda jela Valentine. Ni maoni tu ya watu. Kuna Lelo anasema DCI wanajua kuarrest watu wa petty cases, ikifika ni corruption cases wana draw the line. Kuna Ni Lema anasema walikuwa wanataka nini na yeye na ni wanono hawawezi kimbia. Alafu kuna Lo anasema yule government pathologist ndio nimetegea atoe. Kuna wale wanafanyanga upelelezi wa kina anajulikana kama pathologist, ambapo wanafanyanga body wanaona ilikuwaje, lakini sijui kama utafiti hakika kama utatoka, manake accident nayo inakuwaga nyingine, kama ni mtu wa kuuawa ama kukufa tu hivyo, but accident ni kesi ingine tofauti kabisa. Although tunaachia government fanye kazi yake, kibaini chanzo ni nini, basi tutakujulisha hapa.